Sasa.
Wasipate shida kwamba jamani, kibati cha Uruguay kinapatikana wapi?
Yeah.
Sawa bwana, nitawashika mkono na nitawaleta hapa kuhakikisha wanafanya vitu kama kawaida.
Yeah. Mambo hayo. Sawa. Nimefurahi sana kwa sababu mi najua wewe ni mzee ambaye umegoma. Unajua hata mimi mzee wangu mzee Kankama marehemu aligoma. Kwa hiyo ina maana unajua kabisa kwamba mtaa sasa nini unapenda.
Sasa
Kwa hiyo una support kitu ambacho mtaa unapenda. Au sio? Mzee amesema kwamba mzee nani?
Ngwenje
Ngwenje, kaka hivi kidogo. Mzee Ngwenje amesema yeye ametoa ofa. Kama wewe ni msanii wa Singeli popote ulipo Tanzania, yeye anasema fika pale kwenye studio yake Tip Top pale Manzese pale ili upate support yake.
Tip top. Manzese hiyo
Yaani atakufikisha kwenye kibati, lakini ujue kabisa kuna mikataba na kila kitu. Sidhani kwamba mzee anataka kuanzisha Singeli Festival ambayo ukisikia kitu festival ina maana ni nchi nzima mzee.
itakuwa na nini nchi nzima.
Sawa, asante sana. Kibati cha
Na labda tu niseme tu kitu kimoja kwamba watu wanaweza wakasema kwa nini kaongea leo.
yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nafanya talent hunt ambayo nilikuwa natembea mikoa mbalimbali kupitia Moro Town Record, kwa sababu na studio mbili.
Yeah. Yeah.
Na studio Moro Town Record iko Morogoro na hii Mon Town Record iko jijini Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kwa sababu nimeona kuna wasanii wengi wanatoka huko wanasumbuka wanakuja kule.
Okay.
Sasa ngoja niwafungulie hapa ili tuweze.
Yeah. Yeah.
Alafu hiki ni kituo cha utamaduni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kina support vipaji.
Yeah.
Sisi hatuangalii masurufu ya fedha.
Yeah.
Tunaangalia kipaji hiki kitafika wapi ili tumsupport iwe ajira kama ambavyo serikali inavyosema.
Sawa sawa.
Nafikiri umemsikia waziri wa utamaduni anasema angependa kuona kwa mwaka huu festival nyingi zinakuwepo kwa ajili ya kusupport vipaji vya wasanii, kwa sababu sanaa ni ajira.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yaani sana ni ajira sana, na tukizungumzia vijana ambao wamedamshi na ndio vijana wana hela sasa hivi kupitia muziki. Si unajua babana, Diamond hapa anaweza kaja hapa leo wote tukaishi.
Najua.
Au Konde Boy.
Au kweli wewe.
Okay baba. Kwa hiyo hapa nadhani leo rasmi umekuwepo kwenye Kibati kwa mara ya kwanza hiyo.
Sasa mara ya kwanza
Okay basi Kaju Mpemba amesababisha hayo, wewe unajua. Baba alijua akija hapa akikutana na Kaju ataongea sana. Okay, una cha zaidi cha kuambia kitu gani kabla hatuja?
cha kuambia zaidi, kwa sababu unaweza ukajiuliza, mzee anasema Ngwenje Entertainment anatoa ofa, anapatikanaje?
Yeah. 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 Yeah.
Mimi napatikana kwenye platform zote, lakini wanaweza wakatumia namba yangu ya simu 0715
Yeah, yeah, yeah. Yeah. Ngoja. Mzee Ngwenje anatoa namba maana mnamsumbua sana Kaju na DJ Mrisho, eh? DJ Mrisho kazi yangu kupiga nyimbo, mimi kazi yangu kuongea hapa, eh? Mnataka kazi, mnaambia na nini na meneja Chacha. Sasa basi hapa mzee huyo anatoa namba. Wasanii kaeni makini msikize. Ah, tena.
wanitafute kwa namba yangu ya simu 0715 51 59 58.
Ya 0715 51 59 5.
Narudia 0715 51 59 58.
Ya 0715 51 59 58.
Na wakitaka kujua Ngwenje Entertainment inapatikana vipi, waingie tu YouTube waandike Ngwenje TV Online, wananipata fresh.
Yeah. Yeah. Unaingia YouTube.
Na waingie Instagram waandike Ngwenje TV, waingie katika Facebook waandike Mohamed Ngwenje, waingie kwenye Twitter waseme Ngwenje TV moja, waandike tu Ngwenje TV moja Twitter, moja kama moja namba moja moja kama moja.
Yeah. Au sio? Yeah. Moja hii kama moja namba hii. Sio ya kizungu one. Ni moja. Okay. Okay.
Wakiandika hivyo watapata kunipata, na contact zangu nyingi ziko mule na kazi nyingi ziko mule, lakini sio tu kwa ajili ya kuwarekodia, hata promo pia tutawasaidia.
Yeah. Okay. Okay. Bwana safi sana. Mzee ametoa mambo yake yote na madukuduku yake. Huyu ni mzee wetu wa Singeli. Mzee mimi nimekupenda sana. Yaani mpaka najuta kwa nini nimechelewa kukujua wewe. Kibati cha Uruguay kina nafasi gani katika hiyo festival hiyo?
Kibati cha Uruguay, unajua mimi nimekuwa kwanza mimi kitaaluma ni mwandishi wa habari wa siku nyingi, na miaka 30 katika taaluma ya habari, na uandishi wangu ni burudani.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Sawa bwana, naandika habari za burudani za wasanii mbalimbali wa nje, wa hapa nchini na nini.
Yeah. Okay. Yeah, yeah.
Lakini kwa hiyo sasa kutokana na hiyo Kibati cha Uruguay kitaingia moja kwa moja katika festival yangu.
Yeah. Yeah. Hiyo sasa.
Itakuwa ni moja ya ofa kwa ajili ya kusapoti vijana, lakini pia kuipa big up Magic pamoja na Kibati cha Uruguay, hasa Channel 10.
Oho. Yeah. Sawa. Yeah. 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 Channel 10 Plus nimeambiwa hasa.
Kwamba mimi nawapongeza sana. Kwanza ni wabunifu, sawa?
Yeah. Yeah.
Naamini kama vipo vipindi vingine vitaiga, lakini Kibati cha Uruguay The best.
Yeah. The best. Kwanza kuna watu wanasema oh, kibati cha Uruguay bei rahisi sana, wasanii wanatuharibia shughuli. Sasa wewe Kaju Mpemba, nabeba mizigo sokoni, naimba singeli, wewe mimi mshahara sina na kipaji, si ndio?
Sasa.
Wewe unaniambia mimi nije huko mpaka mamilioni ya hela, nauli sina.
Nauli sina.
Sisi tunamwambia mtu panda nauli, wewe hapo panda bajaji uje.
Joe hapa.
Yaani pita kwa ili mradi tu kwamba umepangiwa ratiba. So sisi tuko juu, mzee amesema katupa big up. Bwana mtu mzima waga wagi mnafiki anasema kweli kwa sababu huna pressure.
Kabisa sana.
Bwana, kipindi ni Kibati cha Uruguay, msikilizaji wa Magic FM 92.9 na msikilizaji wa Channel 10 Plus. Sasa mzee wangu, hawa wasanii mimi na mimi ni wasanii wangu.
Ndio. Ndio.
Sio wewe tunawakubali.
Najua. Najua.
Nimeongea nao sana na tupo nao.
Sawa.
Sasa leo wamekuja kufanya kutambulisha makopo mengine mapya.
Wana makopo mapya kabisa.
Bwana vipi lakini?
Bwana fresh sijui wewe.
Shwari kabisa bro.
Kama kawa.
Bwana niliposti status bwana, nika posti yani jambo lako, naona watu wamekuja juu.
Eh.
Wewe bwana kaji huyu jamaa bwana da.
Eh.
Nikasema hili balaa hili.
Eh, tulitisha ongo.
Dada yangu mambo vipi?
Poa.
Sogea bwana. Leo kiti mmemwachia mzee, kwa hiyo msogee banane banane hapo.
Mm. Ile
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa. Bwana wakumbushe wanaokuangalia kupitia Channel 10 Plus pale na wanaokusikiliza Magic FM kwa jina lako.
Mm. Mm. Mimi bwana naitwa Mai MC, mtoto la Kitanga.
My MC. Hiyo sauti yako tulikuwa tunahitaji kwenye mic kwa sababu vibe zimekuwa ngumu ngumu tu.
Mimi
Mimi nakujua wewe ni My MC, lakini kwa nini sauti yako hiyo ilikuwa inaficha ficha?
ya kike.
Unajua nyinyi maua, au sio bwana? Ni maua ya dunia.
Kweli kweli kweli.
Au uongo mo flavor?
Hivyo hivyo.
Eh, kweli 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 kabisa.
Au sio bwana? Haya sawa bwana. Kwa hiyo tunaenda kwanza tunatambulisha makopo mapya.
Yeah.
Yeah.
Mzee wetu tuone atacheza hapa.
Kweli kweli.
Ngwenje inabidi acheze.
Eh.
Haya bwana, Kaji anataka kunichezesha. Sawa.
Sasa
Ukishaingia kwenye ngoma ya vijana, basi uhondo wa ngoma siingie ucheze.
Ah.
Bwana mwanangu Bangusilo, tuko pamoja Bangusilo, hii singeli ni ya kwenu yani. Bangusilo nayo na kesi na sisi. Kwanza wewe msanii wa DJ Mrisho.
Silo silo umeninja, silo silo wakiniona mimi na wewe naspendi, wanatamani penzi letu likache. Mimi na wewe tunapendana, tembea kama pacha bibi na bwana, mpaka kotani wanatangana, kesha kwa waganga kasubiri sana, ona wanapopata tabu kulifuatilia penzi letu la dhahabu, ona wanapopata tabu kulifuatilia penzi letu la dhahabu, tunapopendana watalipia moja moja, watalipia chini ya penzi letu, watalipia kutufuatilia mpenzi wangu, watalipia ombea na mapitini wote na waeleza, watalipia. Mama, mama, mama. Penzi mashine inasakanya kukomoa sanaa, wache wanune, tutaendelea kukomoa. Baba anasambaza mabaya, eti mimi ndio malaya. Wanapita, baby achana nao, wanapita, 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 wamekosa la kufanya, wanapita, chanya onyeshe uloga, waonyeshe, onyeshe bodi lako, watingishie, onyeshe uloga, waonyeshe, onyeshe bodi lako, watingishie. Watalipia chini ya penzi letu, watalipia wao kutufuatilia, na wewe mpenzi wangu, watalipia wambea na wapitini wote na waeleza, watalipia mchana si usiku wanagawagawa, ukificha baby Wapigie vinanda sasa.
Bwana Nashi bwana ataua sana. Bwana Nashi wewe utaua sana wewe.
Yeah.
Mzee, maana leo vijana hawakuachi.
Yeah. Mm.
Wanakujaga sana.
Sawa sawa.
Hii nyimbo unaijua inaitwaje?
Mm.
Hii nyimbo watalipia.
Watalipia Bwana mimi nimependa kwa sababu singeli sasa hivi inaimbika.
Mm.
Ndio sasa.
Hata mtu mzima anasikiliza, anaimba.
Anaimba.
Mm, kweli.
Sasa kwa nini nimesahau Uingereza mimi ngoma yangu hapa. Bana ngoma langu matata hilo na wafunika hao.
Ni safi kwa sababu kipaji hakifi.
Kweli.
Kipaji mpaka uzeeni.
Haja
Yaani kipaji hakifi, na kama ni msanii basi usifike hatua kwa sababu ya muziki ukataka mpaka kuiba.
Eh,
kweli.
Kipaji chako kipo tu hata uzeeni.
Kitumie.
Simuona mzee Ngwenje anavimba bado. Kipaji kipo, anasema atakuja na jimbo lake.
ah, bado kabisa. Eh,
Nitakuja na nyimbo yangu. Au sio producer wangu? Nyimbo ipo haipo?
Yeah. Ah, ipo yani mambo fresh.
Imekamilika. Bado tutapata huo mzigo.
Basi bana, mimi naisubiri sana hiyo nyimbo bana, ikiwezekana na mimi nitampeleka producer wangu Kilanda studio na mimi nikampigie jimbo lake.
Tena unajua hadi iko vipi?
Yeah, ndio.
Iko hivi kwamba nataka wewe uje kuwa video vixen wangu.
wewe.
Alafu Kilanda aje kuhusika katika kushoot ile video.
King.
Yaani mimi ndo nauza pale mimi.
Kwa bonge la video
Mimi simsumbui,
eh.
Hatari.
kaji. Bwana nitashukuru sana, nitalipwa.
Na hilo ndio swali la kwanza.
Ah.
Na ndio muhimu sana.
Taongea wasije wakasikia
Hawezi
Kweli kweli.
wakaanza kunikaba mashati. Huo kaji siku nikipewa hela watoto wangu akijua watanivizia.
bana.
Bwana na dada yetu Mai MC naye anatambulisha nyimbo
Kwanza kabisa, kwanza watu wajue kabisa. Unajua ngoma kama hivi lazima watu wataka kuitafuta YouTube wapi au sio?
Ya, okay, tutaongea. Hii nyimbo tutaongea, tutaizungumzia.
Okay.
Lazima tuzungumze kwanza tusipoe.
Okay.
Mai MC chuma kwa yaani anasema chuma kwa chuma cheche.
Chuma kwa chuma. Cheche.
Chogo Chuma yupo hapa leo. Yaani wewe usituone kama tumepoa. Huyo Chogo Chuma akija hapa, mjiandae, panavunjika hapa. Jamani, Chogo Chuma ajiandae na yeye, maana leo na mimi nataka nishindane naye. DJ Mrisho.
Na
Chogo Chuma leo hatukubali atushinde hapa.
tuko naye leo.
Wewe mwenyewe utaingia kati.
Leo.
Bwana, kipindi ni Kibati cha Uruguay, msikilizaji wa 92.9 Magic FM na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi cha Kibati yani ndo kwanza kinakwambia kwamba usikae mbali, kuna burudani hapa kutoka kwa Chogo Chuma. Chogo Chuma nina kesi naye, hata kama kamleta msanii leo atacheza. My MC, kopo lako jipya analo kule DJ Mrisho, si ndio? DJ Mrisho, tupe burudani.
Na.
Mtoto wa kitambo nikiwa pamoja na Dogo Nigga Sindela. Nakutafuta popote ulipo, ninakutaka popote ulipo, nakutafuta popote ulipo, ninakusaka popote ulipo. Napiga simu hupatikani, kwa nini baby unaondoka nyumbani? Mbona ninaumia Hakutaka kumwambia, nalikataa tena nyota nimekutia hasira, kutwa kucha mababa nakuletea pira. Uliniacha ukaenda, ukaniacha mai mimi nateseka, eti mwingine umeupata, mimi mwenzio nateseka baby. Sipati jibu, sipati jibu, sipati jibu,
Piga wewe.
Leo tunacheza. Leo tunacheza.
Unasikiliza Kibati cha Uruguay.
Tujiachie, tucheze, wote tucheze, cheze, inde, inde, cheze, inde, inde, inde moni, inde moni, inde moni, oh, inde moni, oh.
Kibati cha Uruguay ndani ya Magic FM.
Umeipata, nimeipata mwenzako unashuka chini. Umeipata, nimeipata mwenzako unashuka chini. Watoto wa Ngwenje Entertainment yo.
Kibati cha Uruguay. Oh, kibati cha Uruguay.
We
Mama, kibati cha Uruguay.
Kibati cha Uruguay.
mama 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 mama.
Oh, kibati cha
Kibati cha Uruguay.
Kweli.
unasikiliza kibati cha Uruguay.
Kibati cha Uruguay. Mama mama mama.
Oh, kibati.
Kibati cha Uruguay. Ai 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 ai.
Angalia wewe kibati cha
Cha
Kibati cha
Uruguay.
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 Bwana DJ Mrisho kama vanga fulani hivi yani kwanza.
Mama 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 mama. Wewe.
Bwana producer umetisha sana, big up sana.
Thank you, thank you, thank you.
Bwana wewe mzee hajakosea. Mzee hajakosea kwa sababu jamani mbunifu yani.
Sasa
Yaani amefanya ubunifu fulani hivi.
Yeah.
Ametengeneza vanga. Ndio kama nilivyosema, sisi hapa hatuchagui, sisi ni wa majasiri ambao hatuachi asili yetu.
Kaka.
Jasiri.
hili kwanza nikwambie kitu kimoja, hili ni tunda nimelitengeneza mimi mwenyewe.
Okay.
Kuanzia naanza kuproducer, nikamleta pale Moro Town Record pale, akapiga kazi pale, nikamzalisha pale, na sasa hivi nikamwambia sasa wewe ukai Morogoro tena, njoo Bongo uwakimbize.
Yeah. Kesho na. Yeah.
Sasa hivi anakimbiza dogo.
Mjini huko. Bwana, ukikimbia hata kesi na kwangu mimi unayo. Ukimkimbia mzee na kwenye kibali cha Uruguay hapa sikutaji.
Ah,
Bwana wa kumwista Mustafa Nguo pande za Bunju Kibiti yuko pamoja na sisi. Asante sana. DJ Mrisho, mzee wa kazi, mzee wa kuweza, kwa maana ya umezaliwa kuweza wewe. Bwana, mbona mnamsifia sana na mimi mnijimbia. Ili wafanye kitu kizuri na muziki wa Singeli. Hii meneja Chacha mwanao hapa Mr. Mtesa. Bwana Mr. Mtesa wewe utaua. Kidilao bwana tushamzungumza. Kidalipoa, au si?
yeah.
Okay, Kidalipoa hii ni nzuri sana. Video yake mzee inakuwaje?
So
Soon eh? Yaani mzee kasema jibu moja tu, haina mbwembwe, haina mtusamee kidogo, haina kumbwanda. Maneno yetu ya Singeli, au sio bwana DJ Mrisho?
na kweli kabisa.
Mzee anasema video soon, na hizi nyimbo kila mtu ana account yake, si ndio?
Kila mtu ana akaunti yake.
Au sio bwana?
Yeah.
Tuongea na wewe bwana. Wewe leo na kesi na mimi. Unajua kama mimi napiga midundo wewe.
Yeah.
Unajua ndugu yangu kwamba pale sisi wasanii anayekuja kurekodi pale tutamtengenezea akaunti bure, kwa sababu tuna IT yuko pale.
Yeah. Au sio eh? Okay, alafu ni haki ya msanii, si ndio?
Haki ya msanii lazima awe nayo.
Kuna sehemu kenda unakuta, oh, akaunti yako tunaishikilia sisi.
Hakuna hicho kitu, anatengenezewa, anapewa bana akaunti.
Abu Mashopu tu. Abu Mashopu tu pale unaenda unakwenda dukani anakwambia eti akaji akaunti yake ushikilie.
Waje akaunti atatengenezewa bure, hakuna nani.
Au sio? Msanii mzee akubali kama wanavyobana watu wengine kwamba yeye useme atashikilia. Ni haki yako, subscriber wako wanaokufuatilia na wanaokupenda wakutafute mwenyewe na wakupe komenti zao, haki sawa, si ndio? Au sio? Kwa hiyo akaunti yake huyu dada yetu angehitaji na angehitaji namba zake za simu, watu wanajua wanampata vipi kazi zake, na vile vile kama kuna ushauri.
Kwanza nianze na namba ya simu. Namba ya simu Alotaja mkurugenzi natosha kwa sababu wanasumbua
Yeah. Misumbufu najua jamani. Acheni mambo yenu jamani. Sasa
Wanasumbua. Alafu akaunti zangu za mitandao ya kijamii ukiingia YouTube ni MyMC.
yeah. Yeah, ukiingia YouTube pale unaandika My MC, yani MY space MC, una subscribe pale.
MyMC unakuta MC.
Usiposubscribe tu bolos.
So apige simu tu wa subscribe.
Ya simu.
So wanasumbua mpaka saa 7 za usiku, au nataka nizae na wewe sijui nini.
Mnapiga piga simu. Producer wewe unataka kuongea na nini? Producer anataka kuongea na kazi. Anaweza.
Taweza tu. Yeah.
Mimi nasema ukweli, sisi maproducer tabia zetu mbaya. Mimi zamani wakati naanza producer na ulimbukeni wangu, msanii wa kike utoke.
Hamna kwangu hiyo no.
Unaona kweli dada mzuri kama huyo hapo jamani.
Kwa sababu nasema hivyo mimi nimeoa bwana.
Shemeji bwana, tupo kazini. Kwanza usimame tukija kazini utuache. Bwana maproducer sisi tuna tabia ya kuwanyanyasa wasanii.
Ndio.
Kwanza unakuta msanii kazi yake anakuambia bwana, nahitaji siku fulani, nimepanga prosesi zangu, hali yangu ya maisha mbaya, naomba uniwaishie, alafu unamchelewesha, alafu unakuta mwisho wa siku umemfelisha.
Unajua niseme kitu kimoja kama producer, kuna vitu ambavyo tunavifanya, kuna watu wanakuwa wavivu tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ehe. Lakini ukipangilia kazi yako vizuri na umemwaminisha mtu bwana njoo siku fulani, basi fanya ile kazi na siku ile ije ifanikiwe kuchukua.
Yeah. Yeah. Au sio?
Umeona? Lakini unapokuwa unamzingua yule mtu inakuwa sio vizuri, akitoka pale anaumia moyo.
Yeah.
Ila kwangu mimi sina hizo. Mimi ukifanya kazi sasa hizi
Sasa basi mimi naona kama mahakamani kesi imekushinda. Bwana, sisi maproducer mtuvumilie wasanii kwa sababu unataka kazi yako itoke vizuri. Usipange ratiba. Unapangaje ratiba yako mapema kwamba mimi nitakwenda kwa producer mpaka siku fulani anitolee kazi yake. Sisi kazi zetu zinahitaji uwe on mood, ndani ya mood, uwe na akili timamu, upige vinanda, umix nyimbo ya mtu itoke vizuri.
Yeah. Yeah.
So wasanii mjirekebishe, msiwasumbue maproducer ukampangia ratiba. Fanya mziki wako, hakikisha umefanya vocal vizuri, umeimba vizuri, producer karizika, rudi nyumbani, kuwa mstaarabu. Mpigie simu, bwana producer, kazi yangu tayari. Ukitaka sana haraka haraka, mfanye awe ndani ya mood. Muulize producer, leo una matatizo gani? Bwana mimi mke wangu kule anataka 20,000, hapa kwenye kule bale dukani bwana nje pale natia shoti pale nadaiwa. Malizie zile kesi zake basi, umtie umuingize ndani ya mood. Wewe unakuwa kibabe babe afu unataka kazi itoke vizuri.
Ila mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kwamba japo ni producer, japo tatetea upande fulani hivi, lakini sasa kwamba unachukua kazi unaifanya siku fulani iliyochukua, hebu jaribu kuifanya, afu siku akifika labda matatizo hapo kidogo, lakini kuna mwingine afanyi.
Yeah.
Umeona, akishafika mwingine ila anaisahau kwanza, anatulizia njoo siku fulani tena, kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Sasa ndio maana mimi nikasemaje, inabidi sisi wasanii ndio tuna akili, sababu wewe unataka kazi yako unajiongeza tatizo misanii ya bongo walikishalipa utafikiri imelipa milioni. Yaani eti ndio hela hiyo hiyo kibabe babe. Wewe hujaona Jux akienda studio wewe. Producer analetewa lile whisky kubwa na mtu kashalipa hiyo whisky.
Hivyo hivyo.
Unakuta ina thamani ya bei aliyokwenda kulikodia. Sikalikodi labda kwa 300,000.
Sasa kadi wasiokuwa na uwezo nao.
Ndio maana nikasemaje, kutokana na hali inaeleweka, muulize producer. Sisi wenyewe maproducer tuna huruma vile vile. Wewe ushaona mtu kajikaza blaza, basi kama una matatizo msitake kupeleka mambo kibabe. Mimi niko kwenye ukweli, DJ Mrisho ana kera. Wewe una matatizo, wewe anataka umtolee nyimbo. Ikitoka vibaya anakuja na watoto wa Hamza na vipanga. Bwana basi safi sana. Wanakupataje producer?
Mimi wananipata kwa namba 0787689541.
Yeah. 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 Okay.
YouTube ukiingia unaingia unaandika Nache Boy on the beat au Nache Boy.
Yeah. Bwana ukiingia YouTube unaandika Nacha Boy pale, unaona zile kazi zinazoendelea pale studio.
Yeah.
Usimemruhusu post.
Anapost kama kawaida.
Unaposti bwana zile kazi wakati unafanya fanya.
Sababu hiyo ndio karia yake ya maisha.
Hiyo ndio kazi yako.
Hamna si afu unajua nikwambia kitu. Mimi mwanzo nilikuwa naitwa jina Mr. Sun. Kwa wengi walikuwa wanafahamu kwa Mr. Sun. Sasa hizi nimebadilisha kwa sababu nimekuja na ujio mpya.
Okay.
Naitwa Nache Boy on the beat.
Okay, bwana sasa hivi anaitwa Nacha Boy. Unaingia pale una subscribe. Bwana mtu mzima acha kamera kidogo. Waambie wanakupataje?
Shika hiyo.
More flavor, more flavor. Mzee wa koko huyu bwana yeye amempania ninja, yeye mashindano yake na ninja. Na anamfua kweli kweli ninja wewe naye bwana. Ninja una yeah.
Yeah, sasa labda nikwambie kitu. Yaani Ninja kutokana kwamba unajua familia afu pia vibe ujue inatokana na studio, kwa sababu sisi studio ujue ni ipo nyumbani tu.
Kwa hiyo inapokuja idea kitu kikali tunafanya, lakini na nyimbo nyingi sana ambazo hazijatoka, lakini kutokana na time hii nimeona kwanza ziende hizi kwanza ya
Yeah, unajua kibati cha Uruguay watu wameshakubaliana nacho na wanajua kabisa kwamba hili kipindi letu sisi ni live. Kwa hiyo ina maana una uwezo wa kutambulisha nyimbo zako kila wakati ili watu wakujue na wajue una burudani nyingi.
yeah. Ndio.
Wewe unakuja unatambulisha nyimbo moja unaondoka, inakuwa kwako, imekula kwako.
Yeah.
Lazima watu wajue kwamba huyu yupo na sisi.
Kweli.
Unapotambulisha kopo jipya unazidi kuwatafuta mashabiki.
Mashabiki ya kweli kweli.
Ina maana hutakiwi kupoa, ukipoa mambo yamepoa. Kwa sababu tunaangaliwa nchi nzima.
Kweli. Yeah.
Deo Makompresa akiwa Ilala pale na Babu Shebu akiwa Kurasini, MC Manyunyu akiwa Dodoma Sabasaba, Kambona Boss Kambona akiwa Ruvu Darajani, Dada Zainabu akiwa Newala Mtwara, Muhsini Masuli akiwa Manzese Dar es Salaam, Amani Chodo, Mzee Mlope na Mama Teddy, Madoni hao wa kijiji cha wavuvi Kurasini. Bwana nyinyi madoni nyinyi, mimi nitakuwa siwataji. DJ Mrisho amekuona? Amani Chodo, Mzee Mlope na Mama Teddy, nyinyi mtakuwa mnaonana na meneja sasa. Kibarua kitakishinda. Bwana watajie namba zako au?
Okay. Mimi ukiingia Instagram Moflavor 255 MOFLAVOUR 255 Moflavor 255 Instagram pale unaweza ukanifollow, lakini pia ukiingia YouTube ni Moflavor, lakini pia unaweza ukasubscribe pale Ngwenje TV kwa sababu ndio nimeweka pale wimbo wangu ambao nimeshirikisha Mfalme Ninja watalipia, na pia kuna wengine inaitwa Ingiza.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo wakisearch YouTube pia wanaiona, lakini pia kwa mambo sasa ya kikazi, kwa sababu hapo na mkurugenzi yeye ametaja namba ya kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa kwa upande wangu mimi nataja kwa namba ya WhatsApp.
Yeah.
Kwa hiyo ukinicheck kwa kawaida ukiona ujibiwi, basi kwa WhatsApp ni 06 53 37 90 18.
Okay. Yeah. Yeah.
Narudia tena.
Tena baba kidogo kidogo baba.
Yeah, okay. Tuchekiane kwa WhatsApp 06 53 37 90 18.
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Ukinicheki hapo basi tunaweza tukaongea vitu vingine tofauti pia.
Oh, basi safi sana bwana.
Yeah.
Watazamaji wa Channel 10 Plus na wasikilizaji wa Magic FM, leo tulikuwa tuna mzee wetu na tumepata kujua mambo mengi sana na mzee wetu yuko, tuko pamoja naye sana, na mimi nataka hiyo nyimbo yake. Tukipata nyimbo ya mzee hapa inabidi na Kilanda naye ajibu udongo. Bwana basi kuna zaidi mzee wangu?
Cha zaidi hakuna isipokuwa tu katika ofa hizi ambazo nawapa wasanii wa hawa chipukizi ambao wanakuja sasa.
Yeah.
Itakuwa ni pamoja na kuongoza kwenda kujisajili Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, kwa sababu ili msanii uweze kupata hata kazi za nje, sawa, lazima uwe umesajiliwa katika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Sawa sawa. Yeah. Lazima uwe. Yeah. Yeah.
Na mimi wasanii wangu ambao watakuwa pale kwenye lebo ya Ngwenje Entertainment wote watakuwa wanasajiliwa.
Ndio. Yeah.
Sina idadi, hata wakija kuwa 200, wakija kuwa 300, wote watakuwa na nini.
Okay. Ngoja niwafafanulie. Yeye mzee ameanzisha kitu ambayo itakuwa nzuri sana kwa sababu anahitaji wasanii wengi wa kutosha ili awe na jahazi la kutosha.
Yeah.
Yeye ana mipango ya kuandaa festival, kwa hiyo isiyo milolongo. Na mimi naamini mzee, kwa huko Dar es Salaam tu ndio itakukosti, lakini mikoani watu wanapenda singeli, hawapendi wasanii tu kubagua bagua mpaka aje fulani. Yeah, kwa sababu ni asili yao. Asili
Lakini pia cha kuongezea kwamba kama hivyo ulivyozungumza, yani hata kama tutafanya sehemu yote, sio kwamba kwa sababu sisi ndio Moontown basi wasanii tutakuwa sisi.
Yeah.
Tutachukua na wasanii wengine mbalimbali kwa ajili ya kuonyesha uzalendo kwamba hiyo ishapangwa katika management kabisa.
Msimtie mzee gharama wewe. Wewe bakora unaziweza peke yako, si unaimba mpaka asubuhi wewe. Bwana basi asanteni sana, karibuni sana mzee wangu. Karibuni tena na tena na tena. Bwana
Asante sana na wewe.
Yep.
Yo vipi tena?
Yeah.
Bwana safi, karibuni sana.
Shukrani sana.
Hamna shida.